Nam ni taarifa yake Kuruthumu Ali kutoka Zanzibar kuhusiana na kutangazwa kwa tarehe mpya ya kurudiwa kwa uchaguzi wa Zanzibar wa rais, wawakilishi na madiwani utakaofanyika Machi 20 mwaka huu. Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Magufuli ameiagiza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuimarisha kikosi cha Nyumbu ili kukidhi malengo ya kuanzishwa kwake, ikiwa ni pamoja na kutengeneza silaha mbalimbali za kijeshi. Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akihitimisha mafunzo ya zoezi la kuonesha uwezo wa medani katika komnadi ya 303 ya Jeshi la Wananchi, ambapo amesema ana imani kuwa jeshi litajipanga vizuri ili kikosi hicho kiweze kutekeleza malengo yaliyokusudiwa. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Makamanda, maafisa pamoja na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wamekusanyika kwa lengo la kushuhudia kufungwa kwa zoezi la kuonyesha uwezo wa medani ambao limekuwa likifanyika katika kikosi cha komandi ya 303 ya Jeshi la Wananchi katika wilaya Monduli mkoani Arusha, ambayo yamehitimishwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ambaye ni Rais Dr. John Magufuli. Mara baada ya zoezi hilo, Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Magufuli akazungumzia swala la kikosi cha Nyumbu kujiimarisha ili kiweze kutekeleza malengo halisi ya kuanzishwa kwake, ikiwa ni pamoja na kutengeneza silaha badala ya kuagiza nje ya nchi.
Malengo yaliyokuwa pale Nyumbu tuliyasahau kidogo. Nina uhakika CDF tutajipanga vizuri ili madhumuni ya kuanzisha Nyumbu tangu enzi za baba ya wataifa yaweze kufanikiwa. Hakuna sababu ya silaha ndogo ndogo zingine mpaka tuagize kutoka nje. Ikiwa hata wenyeji vijijini wanaweza kutengeneza bunduki akaweka baruti ikapiga, tunaita gobore, kwa nini sisi ambao ndio watumiaji wa silaha tukapata input kidogo, kwa nini tusitengeneze hata silaha za kawaida?
Pia amesema hivi sasa ipo haja ya kutumia wanajeshi katika kujenga uchumi wa nchi kutokana na uaminifu wao pamoja na nidhamu iliyotukuka.
Mimi nafikiri katika awamu yangu ya tano, kama ambavyo nimekuwa nikifikiria katika siku zote wakati nikiwa waziri kuwatumia wanajeshi, nitapenda sana katika awamu ya tano niwatumie wanajeshi sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Wanajeshi ni waaminifu, hata ukimpa kazi hahitaji 10%. Lakini hata ukimpa mradi wa barabara au hata wa kujenga nyumba, wale vibarua wataogopa hata kuiba msumari, kwa sababu eti kazi itakuwa imewasubiri.
Kufuatia kazi nzuri walioifanya wanajeshi wa JKT pamoja na mgambo katika zoezi hilo la kuonyesha uwezo wa medani, ameagiza wale ambao ni JKT na mgambo waajiriwe moja kwa moja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali imeonyesha juhudi kubwa katika kuwekeza na kuimarisha Jeshi la Kujenga Taifa na kulifanya kuwa na vifaa bora na vya kisasa.
Aidha, silaha na zana mbalimbali ulizojionea ni mpya na za kisasa. Uwepo wa zana na vifaa hivi ni matokeo ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu katika kuliboresha jeshi ili kuongeza uwezo wake wa utendaji kivita.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange amesema lengo la mazoezi hayo ni kuimarisha uwezo na viwango katika kupanga na kutekeleza ulinzi wa nchi na pia yatakuwa endelevu.
Lengo kuu la zoezi hili, kama ilivyo kwa mazoezi yetu mbalimbali ya kijeshi, ni kuimarisha uwezo na viwango vya utendaji wa jeshi letu katika kupanga na kutekeleza jukumu la ulinzi wa nchi yetu.
Mapema Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Magufuli akiwa anaelekea wilayani Monduli akitokea jijini Arusha alikutana na umati wa watu waliojitokeza kumlaki Wakiomba aendelee kutumbua majipu, amesema hayuko tayari kusikia wananchi wanakumbwa na tatizo la njaa na iwapo ikibainika wakuu wa mikoa wa mikoa husika watachukuliwa hatua.
Mheshimiwa, tusaidie mirasi, mahakimu hawaendi sawa, wanakula rushwa.
Hakuna shamba la serikali. Na ningeomba wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kote Tanzania, kama wilaya yake au mkoa wake utakuwa na njaa, kile kitakuwa ni kipimo cha kwanza cha kumwonyesha hafai kuwa mkuu.
Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Januari 23 anatarajia kutoa kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa kijeshi katika chuo cha mafunzo ya kijeshi wilayani Monduli. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.